Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Bwana, kutokana na kile ambacho kimekuwa kinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na bifu za Rayvanny pamoja na Harmonize, bifu hizi ambazo zilitokana na kwamba Harmonize baada ya kuzinguana na aliyekuwa mpenzi wake Kajala. So kumekuwa na taarifa ambazo zimekuwa zinaleta sintofahamu sana kwenye mitandao ya kijamii kiasi kwamba hadi imefikia hatua ya kwamba Baraza la Sanaa la Tanzania, yani BASATA, nao wameinuka na kukemea vikali kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, hasa nazungumzia Instagram, ambapo kuna mambo kadha wa kadha ambayo yameleta mambo ambayo sio ya kiungwana zaidi, kutokana na kwamba baadhi ya watu wamekuwa na posti picha ambazo sio stahiki, lakini pia baadhi ya video ambazo zimekuwa nazo hazistahili kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Baraza la Sanaa Tanzania yani BASATA limetoa taarifa kama ifuatavyo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Taarifa kwa umma. Baraza la Sanaa la Taifa yani BASATA limesikitishwa sana na matukio na mienendo ya wasanii wa Tanzania katika mitandao ya kijamii kwa kushamiri vitendo vya matumizi ya lugha zisizo na staha, malumbano, kukashifiana na hata usambazaji wa taarifa za video zenye mwelekeo wa kudhalilishana. Vitendo hivi ni kinyume cha kanuni cha sheria namba 25 ibara ya kwanza hadi ibara ya 8 ya kanuni za baraza. Tangazo la serikali namba 43 la mwaka 2018. Baraza linatoa onyo tena kwa herufi kubwa na kukemea vikali mienendo na vitendo hivi na kuwataka wote wanaohusika kuacha mara moja tabia hiyo. Baraza litachukua hatua kali kwa msanii yeyote atakayebainika kuendelea na kutenda vitendo ambavyo ni kinyume na sheria na kanuni zinazosimamia sekta ya sanaa. Vitendo hivi vinarudisha nyuma juhudi za serikali ya awamu ya sita yenye nia ya dhati ya kuleta maendeleo na kukuza uchumi wa wasanii, wadau wa sanaa na pato la taifa kwa ujumla. Baraza linaamini na kusisitiza kuwa sekta ya sanaa hususan tasnia za filamu na muziki wa Tanzania tulipo sasa zinahitajika juhudi za wasanii wenyewe kwa kujituma zaidi na kuongeza ubunifu ili kufikia tuzo kubwa za kimataifa kuliko kudhani uvumi wa kiki, tena kwa herufi kubwa zenye kuchafua ndio njia ya kupata mafanikio katika sanaa. Aidha, baraza linategemea kuona hali ya upendo, amani, mshikamano na ushirikiano miongoni mwa wasanii na wadau wa sanaa vinaendelea kama hapo awali. Imetolewa na Baraza la Sanaa Tanzania. MS Mniko, kaimu katibu mtendaji. Hicho ndo kinachoendelea. Hiyo ndo taarifa ambayo ilitoka siku ya hapo jana kutoka katika Baraza la Sanaa la Tanzania ambalo linasimamia masuala yoyote ya sanaa, yani masuala ya utamaduni, habari na michezo, lakini pia masuala ya sanaa mbalimbali. Nazungumzia waigizaji, waimbaji, kila kitu ambacho kinahusiana na sanaa, wao ndio wanaosimamia. Lakini kumekuwa na zile vumi za ambazo wasanii wamekuwa wanatafutia kiki vitu ambavyo vinaweka rehani hatarishi kazi zao, lakini kutokana na kile ambacho kinaendelea wameamua kuinuka na kukemea vikali taarifa hizo na yale mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba sio ya kiungwana bali ni kudhalilishana. Cha msingi ni kwamba kinachotakiwa kufanyika ni kuhusiana na kwamba ushirikiano, mshikamano, amani na upendo vitawale katika kazi zao ili waweze kusonga mbele na kutangaza nchi katika kufikia katika maendeleo mbalimbali. Cha msingi ni kwamba kusapoti awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hiyo ndio taarifa ambayo imetoka kule BASATA. Jina langu naitwa Romanus Mwasenga. Usisahau kusubscribe na kulike. Kwa tumepewa udhamini mkubwa na New Vision VTC Driving School, chuo bora ambacho kinatoa mafunzo ya udereva. Kuna mashine za kisasa ambazo zinampa mwanafunzi muda mchache kuweza kufahamu kuendesha gari na kutafsiri sheria za barabarani. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.